Kila mtu apande parachichi. Ekari moja unaweza kupata mpaka milioni 100.
Lakini zao kishapanda kwa umri wangu huu nitavuna, nitakula, nitaachia wajukuu wangu, watabaki wanakamua pesa.
Lakini mti kuanzia miaka 8 kuendelea mpaka milioni 100 unapata. Na tumeshavuna tayari kama mara mbili, sasa tunakwenda kuvuna mara ya tatu mwaka huu mwisho wa mwaka. Serikali ikishaingiza mkono wake, na maana soko haliwezi kukosekana, na wameshafanya study kabla hata ya kuingia wao kama wadau wa kutuwezesha sisi. Ila soko kwa ujumla lipo ndani na nje ya nchi. Kilo 500 kwa siku tunauza. Kwa hiyo ina maana soko lipo. Kija soko la nje lenyewe tusizungumzie, baada ya muda wala hili parachichi lonalo halitakuwa linatosha. Hakuna nchi ambayo parachichi inapungua kilo moja zaidi ya let's say labda parachichi moja. Parachichi moja mpaka dola 2-3 inafika baadhi ya nchi. Kwa hiyo ina maana unaweza kukuta kilo moja unaiuza mpaka dola 30, 40, mpaka nyingine dola 50 kwa kilo moja. Lakini huwezi amini hata nchini unaweza ukaipata hiyo bei.
Bwana, hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma. Ripoti ya leo ya Ayo TV ina ripoti stori yake kutokea shamba. Hizi ni stori za Ayo TV kutokea shamba, ambapo sasa hivi tunajua kama watu wengi wamekuwa wakihamasishwa kwenda mashambani kwa ajili ya kuanzisha kilimo, wakiambiwa fedha ndipo zilipo huko, na vijana wengi wamekuwa wakiambiwa bwana, shambani ndio kuna pesa. Sasa leo nimemtembelea Mtanzania mkazi wa Kigoma hapa katika wilaya ya Kibondo ambaye anajipatia pesa, mamilioni ya pesa kupitia kilimo cha parachichi. Kilimo hiki cha kisasa ambacho alianza muda mrefu, ndoto yake ilikuwa ni kuanzisha kilimo cha parachichi hapa Kibondo, akiwa na miche mingi zaidi, lakini sasa hivi amekuwa na miche mingi na serikali, wadau mbalimbali wamekuwa wakimtembelea kujifunza kilimo hiki cha parachichi. Anakwambia soko la parachichi sasa hivi na kujipatia pesa ni kuanzia hapa nchini Tanzania, lakini pamoja na nchi za nje kwa maana ya Marekani, China na nchi nyingine ambazo wana uhitaji wa parachichi. Sasa leo Ayo TV tumepiga naye story ni namna gani amevyoanza kwa kuanza kilimo chake cha parachichi na namna gani ambavyo anatengeneza pesa kupitia hiki kilimo cha parachichi kutokea hapa wilayani Kibondo. Lakini mamlaka ya mbolea Tanzania TFRA imeweza kumtembelea hapa namna ya kuangalia namna ambavyo anaandaa mashamba yake, namna ambavyo anahudumia hii miche ya parachichi na anavyopata pesa kutokana na kilimo hiki, lakini pia changamoto ambazo anapitia. Yote na yote, ungana na mimi ripoti kwenye Ayo TV uweze kufahamu zaidi.
Kwa jina ninaitwa Engineer Amon Ntimba. Mimi ni mwenyeji wa hapa Kibondo na vile vile ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini baada ya kutembea huku na huku nikaona Kibondo kuna fursa ya kuwawezesha vijana na watu wengine ambayo haipo mpaka sasa hivi. Na nataka kutoa mfano kabla kwamba sijatoa maelezo mengine. Unajua maendeleo unaweza ukaweka lami, ukaweka miundombinu yote, lakini kama hakuna kichocheo ambacho kitawafanya watu wa chini waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi ambazo za kuingizia pesa kila siku, hizo barabara zinakuwa hazina maana. Lazima kiwepo kitu ambacho tunaita ni economic activities ziwepo ambazo zinawasaidia watu kupata hela zao za kumanage maisha yao kila siku. Kwa hiyo mimi baada ya kuiona hilo gap nikasema ndio barabara zitakuja, zitakuwepo. Je, wananchi watakuwa wanafanya kitu gani? Watapitisha kitu gani katika hizi barabara ili waweze kupata faida na hii miundombinu ambayo imewekwa? Basi mimi nilivyoona kwamba parachichi linakubali Kigoma na Kibondo, nikasema kwa nini tusianze sisi? Kwa mimi kama mimi nikaamua kutafuta shamba, tukalipata Kibondo. Baada ya kulipata tukatafuta miche ya parachichi michache tu, kwa sababu ukianza kwa ukubwa unaweza ukaogopa project ukasema kwamba sitaweza kufanya. Baada ya kupata eneo tukatafuta miche tukaenda kuichukua mbali kidogo Njombe, tukaileta mpaka Kibondo, tukapanda, na miche yenyewe ndio hii hapo unaiona, ambayo sasa hivi tunavuna matunda. Baada ya hapo mpaka sasa hivi kama unavyoona tunaelekea kufanya kitu ambacho kila mtu amekikubali, na watu walikuwa na wasiwasi kwamba labda tunda halitakubali, lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi na mtaona kitu gani kinaendelea. Kwa baada hapo tukawa tumeanza kama taratibu taratibu mpaka sasa hivi tunaenda vizuri. Sasa hivi tulianza na eka chache tu kama 3, lakini sasa hivi tuna eka karibu 100 zilizopandwa ziko zaidi ya 20. 100 mwaka huu zinakwenda kupandwa. Kwa hiyo baada ya hapo ajira iliyopo kwa vijana hapa ni wengi tu.
Na baada hapo tunataka tuwawezeshe wanakijiji na wilaya ya Kibondo kwa ujumla, ili tuwe wengi, kila mtu apande parachichi. Baada ya hapo Kibondo itakuwa sio ile tuliyokuwa tumeizoea miaka ya 70, miaka 80. Kwa hiyo wazo lilianzia hapo.
Na ulianza lini sasa baada ya wazo kulifanyia kazi, mwaka gani ambapo ulianza kupanda hizo miche michache ya parachichi?
Ndio. Nashukuru mtangazaji. Hili wazo tulipata kuanzia mwezi wa 5 mwaka 2021. Halafu wazo kuanza kufanyiwa kazi tumeanza tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2021 ndio mche wa kwanza ulipandwa katika shamba hili. Kwa sasa hivi tuna takribani unakwenda mwaka wa 5 sasa. Tuko katika mwaka wa 4 unakwenda wa 4 na miezi kadhaa, na miti unaiona kama hii ilivyo. Tumeshavuna tayari kama mara mbili, sasa tunakwenda kuvuna mara ya 3 mwaka huu mwisho wa mwaka.
Soko lake likoje, linapatikana wapi na mnafanyaje kuhusiana na mauzo kiujumla?
Ya soko lake liko wazi. Naona kwanza kwa kukupa tu uhakika, serikali imeweza kutuunga mkono, imeamua katika mazao haya mboga mboga, matunda, imeamua kuchukua zao la parachichi kama mfano na kulichukua ili liweze kutusaidia kwa ujumla kama nchi kutuletea pesa za kigeni. Kwa hiyo ina maana serikali imelibeba lote kwa ujumla. Na maana serikali ikishaingiza mkono wake, na maana soko haliwezi kukosekana, na wameshafanya study kabla hata ya kuingia wao kama wadau wa kutuwezesha sisi. Ila soko kwa ujumla lipo ndani na nje ya nchi. Mimi ni mdau ambaye baada ya kuanza hapa na kuvuna nilianza kutafuta soko la ndani hata kabla sijaenda la nje. Soko la ndani ni kubwa tofauti na mtu anavyofikiria. Mpaka sasa hivi sisi tunauza huko Dar es Salaam na maeneo ya jirani takriban kilo 500 kwa siku tunauza. Kwa hiyo ina maana soko lipo. Kija soko la nje lenyewe tusizungumzie, baada ya muda wala hili parachichi lonalo halitakuwa linatosha. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, ukifika Njombe ambapo parachichi lipo kwa wingi, hakuna parachichi, limeisha, msimu umefika karibia na mwisho, watu wanataka parachichi, parachichi yalipo. Mpaka leo parachichi Njombe leo, siku ya leo linauzwa kuanzia 2500 mpaka 3000. Kwa sasa hivi sisi tunauza masoko yetu, tunauza Dar es Salaam. Tunatoa moja kwa moja kutoka shambani hapa tunapeleka Dar es Salaam, tunauza online, tunamfikishia moja kwa moja kutoka shambani mpaka kwa mkulima kwa kutumia platform za social media.
Mimi nataka kufahamu ni namna gani ambavyo unauza bei, yani kwa mfano nje ya nchi parachichi zinauzwaje, ni kiasi gani cha fedha ambacho labda unauza, yani kwa parachichi moja au parachichi kilo ngapi kwa shilingi ngapi?
Ya parachichi inategemea na nchi gani, lakini parachichi karibu nchi zote, hakuna nchi ambayo parachichi inapungua kilo moja zaidi ya let's say niseme labda parachichi moja mpaka dola 2-3 inafika baadhi ya nchi. Kwa hiyo ina maana unaweza kukuta kilo moja unaiuza mpaka dola 30, 40, mpaka nyingine dola 50 kwa kilo moja. Kwa hiyo ni tegemeana na wapi unauza, lakini huwezi amini hata nchini unaweza ukaipata hiyo bei. Ya, kwa hiyo yote yanawezekana, ni wewe jinsi gani umejipanga kulitafuta soko, lakini soko lenyewe lipo kubwa sana. Masokoni, supermarkets, online, kote masoko yanapatikana. Ya, kwa sasa hivi sisi baada ya kufanya utafiti wetu mfupi tumeona parachichi unaweza kuliuza online. Yani kwa nini inakuwa hivyo? Sasa hivi dunia imebadilika, dunia ipo kiganjani. Hakuna anayetaka kwenda sokoni sasa hivi. Kila mtu anataka kitu kimfikie pale alipo kwa muda mfupi. Kwa hiyo ukiweka online, mtu anaagiza, hajali, unamwambia mimi nitakuletea kwa shilingi 10,000 delivery. Delivery tu ya kukuletea hapo, lakini yeye anakuambia niletee, mimi nataka ninachokitaka. Hapa nilipo linifikie wakati huu. Kwa hiyo online ndio platform nzuri. Ninawasihi vijana wengine wanaokuja taratibu wawekeze sana kwenye technology, ndio kila kitu. Unauza benki na kurahisishia mifumo, na wewe mwenyewe unapata hela yako kirahisi bila kuhangaika. Unasajili biashara yako, unaanza biashara online.
Hizi ni ekari ngapi?
Hizi hapa zilipo hapa ni ekari 15.
Na la mwisho, ekari 15 kwa msimu huu, msimu wa mavuno, msimu mmoja zinaingiza kama pesa kiasi gani labda kwa msimu mmoja ambao?
Wanaondoka. Sasa hii inategemeana na ekari moja unaweza ukapata mpaka milioni 100, inategemeana una muda gani huo mti wako, lakini mti kuanzia miaka 8 kuendelea mpaka milioni 100 unapata.
Neno moja kwa vijana ambao wanatamani kuingia katika kilimo hiki cha parachichi, pengine wakiamini pesa zipo kutokana na maneno ambayo umesema.
Vijana mimi nawahamasisha, yani wasifikirie mara mbili wala wasifikirie mitaji mikubwa, waje hata miche 10 anza nayo, baadaye utakuja kunishukuru, hautajuta katika hilo.
Kwa majina naitwa Victoria Mwandre Langwa, ninamwakilisha mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Mimi pamoja na bodi ya wakurugenzi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania ni TFRA, tumekuja mkoani Kigoma kwa ajili ya kupita na kujionea shughuli za uzalishaji, kwa maana kuangalia namna ambavyo wakulima walioko hapa wanafaidika na huduma zetu. Sisi kama Mamlaka ya Udhibiti tunasimamia kutoa leseni kwa ajili ya kuwapa ule uwakala, lakini vile vile tunapita kwenye mashamba kuangalia wale ambao matumizi, jinsi ambavyo tunatumia mbolea. Na hapa tupo katika shamba la parachichi la Kibondo, na tumefurahishwa na namna ambavyo uwekezaji mkubwa umefanyika, uwekezaji wa mzawa. Ni kijana mzawa wa hapa hapa Tanzania, amewekeza katika hizi hekari zilizopo na nyingine ambazo wanaendelea kuongeza kwa ajili ya kuzalisha maparachichi na vile vile anazalisha miche. Kwa hiyo kwa hilo sisi kama mamlaka tumependezwa na juhudi hizo na tumefarijika kupita na kuona namna ambavyo pia anatoa elimu kwa wakulima wengine, na elimu hii inaendelea kusaidia katika kuongeza uzalishaji wa zao la parachichi katika mkoa wa Kigoma, lakini hususan katika wilaya ya Kibondo. Na sisi tumemwahidi ushirikiano, lakini vile vile tunafarijika kwamba wakulima walioko katika maeneo haya wanaweza kupata sasa masoko ya uhakika kwa parachichi zao, kwa sababu mwekezaji huyu ambaye ni mzawa pia ameahidi kuendelea kununua parachichi ambazo zinatokana na wakulima wengine walio katika maeneo haya, na tumewakuta wenyewe na wote wamekiri kwamba wamepata elimu sahihi ya namna ya kuendeleza mashamba yao na namna pia ya kutumia mbolea katika mashamba yao, na mbolea inayotumika hapa ni organic.
Kwa majina naitwa Phineas Rafael Damas. Mimi natokea wilaya ya Kakonko, kata ya Kanyonza, kijiji cha Kanyonza. Mimi ni mdau wa kilimo cha parachichi. Nimekuja hapa kwa ndugu yangu hapa Kibondo, Bwana Amoni, kuona parachichi zake jinsi zilivyo na namna umwagiliaji ulivyo. Lakini pia na mimi nikiwa mdau nimeshapanda ekari 5 za parachichi, ziko saizi ya miaka 4. Nimeshavuna mara 2, lakini kwa kufika kwenye shamba hili na nimejifunza vitu vingi, hasa kwenye umwagiliaji, mfumo wa maji kwenye shamba lake huyu ndugu Amoni. Nimejifunza vitu vingi na nimejikuta kwamba katika mapato, kwa sababu maji nilikuwa sina kwa msimu ambao ni wa kiangazi, nimejikuta mapato yanapungua, lakini kwa kuangalia namna ambavyo amefanya ndugu Amoni kwa mfumo ulivyo, basi na mimi naenda nijipange nifanye kama alivyokuwa akifanya ambavyo amefanya, kwa sababu inaongeza parachichi zinanenepa, lakini pia zinakuwa na ubora unaotakiwa, lakini pia na magonjwa yanapungua.
Kwa nini uliwaza parachichi inaweza kuongezea pesa nyingi?
Niliwaza parachichi kwamba inaweza kuingiza pesa nyingi kwa sababu kwenye soko la dunia inapendwa sana, lakini hata humu humu ndani ya nchi yetu inapendwa sana. Kwa hiyo ina pesa kwa sababu ni tofauti na mazao mengine, na mazao mengine ni ya msimu, lakini zao kishapanda kwa umri wangu huu nitavuna, nitakula, nitaachia wajukuu wangu, watabaki wanakamua pesa. Kwa hiyo ina pesa kwa sababu ina bei kubwa sana tofauti na mazao mengine.
Nini unachoweza kumshauri kijana ambaye anatamani kurudi shambani kuanzisha kilimo? Unamshauri hasa ajikite kwenye kilimo gani ambacho pengine kinaweza kumpatia pesa zaidi na zaidi?
Yaani kwa vijana wetu ambao wanachipuka, sisi ni wazee tuko tunaenda jioni, wapande parachichi. Sisi tumekumbuka wakati tumeshakuwa, lakini vijana wetu tunawashauri hasa wananchi, vijana wetu wa mkoa wa Kigoma, hasa ambao wamepata elimu, wameenda sekondari, wana elimu yao na wamekaa nyumbani, hawana chochote, nafasi za kupata nafasi za kazi hamna. Nafasi nzuri iko shambani kwa kilimo cha parachichi. Waje wachimbe mashimo, waelekezwe wataalamu, waje kwetu tuwaelekeze ili kwamba wapande, iwasaidie hata kama wakiwa na familia basi itawasaidia katika maisha yao.